Bana.
Haya bwana, wewe niache.
Zangu na zangu zinawasha.
Mbona lakini hauna muda?
Kweli?
Hauna muda.
Nashangaa kinachowasha nini? Yaani nikipata joto kidogo basi.
Muda unao lakini hauonyeshi.
Nitakuwa.
Unatakiwa usinyoshe au useme wiki baada ya wiki.
Na umeme nao.
Umeme ndio, lakini unatakiwa sasa pale unapoona umeme upo bidi ufanye.
Acha nisuke. Nimekuja juzi hapa na mimi nisuke. Na mawazo yangu. Nini ngaona.
Ndio hivyo, akiwa na mawazo. Muda mwingine wateja hapo wanavurugwa tu. Nasikia sina muda, yuko lazima anambia bado sijaweka umeme, wanaenda sababu. Ila akiwa sawa.
Mtoto wanampenda, jina kubwa ili Vanilla anajulikana.
Akiwa sawa, pia ni mtu safi sana. Mimi mwenyewe muda mwingine anakaa nyumbani ananipigia simu hata kama nina kazi na acha nakuja. Sababu nishamzoea tayari.
Na njaa.
Njia.
Kwa hiyo hajakuajiri kabisa.
Hajaniajiri sababu mimi mwenyewe kuna vitu vidogo vidogo navijifunza hapa, ndio maana nimemwambia asinilipe.
Kweli sio mbaya, hapo unapambania fani yako mboga.
Hamjambo watoto wazuri.
Udugu. Mambo.
Poa vipi? Wazima.
Za kutoka hapo.
Mazima, niambie.
Kwema tu, mnaendeleaje?
Poa, niambie.
Safi, mko poa.
Poa.
Salama.
Jamani.
Tupo.
Hivi Vani kutembea wewe, utaacha lini?
Kwa nini?
Yaani kukukuta wewe hapa bahati.
Hata hivyo leo nilikuwa sina ratiba ya kutoka. Ni huyo tu alivyonipigia simu.
Wewe hutaki kufungua kabisa au?
Nilikuwa sitaki kuja leo kazini.
Sawa, shapata huduma mimi hapa.
Mimi nakuona.
Vipi lakini?
Safi tu.
Kutokako kwa vipi?
Kwema.
Kuna uzima kabisa, hamna shida.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda, piga stori hapa na mdogo wangu.
Vizuri. Mwenyewe nitaka nisuke leo, naye anatoka.
Nani?
Si huyo Maya.
Nitakusuka kesho.
Mimi nimwambia nifunge tatu hapa maana sasa nataka nitoke.
Mimi nywele za mkono sizipendagi tu hivyo. Ila
Yaani wewe usipende nywele za mkono kusuka wewe mpaka kusuka wenzio. Sina matatizo gani wewe mwanamke?
nimechoka tu bana. Unajua ukisuka rasta unakaa hata wiki mbili unaweza ukakaa. Sasa hizo nywele za mkono siku mbili zimefunguka, unatakiwa ufumue usuke tena. Ndio maana mimi sizipendi.
Sasa mimi nimetoka kufumua rasta.
Sasa nitaka nifumue nisuke, huyu naye ananiambia mwenzangu.
Nitakusuka kesho.
Wewe bado umesema kesho hapo kesho kutwa.
Hamna, kesho sina issue yoyote zaidi ya hapa saluni.
Atashindwa yeye tu kutoka. Msukaji anaweza akatoka.
Yeah. Haya bwana.
Yeye tu na ubizi wake.
Au mwenzetu kuna agenda gani? Tuambizane basi kuna issue.
Shuga?
Kutoka toka huko.
Mimi sina issue yoyote.
Ila unatembea tu.
Sasa nitembee niende wapi? Kuna siku umekuja nyumbani ukanikosa.
Kwa hiyo tuseme hapo umetoka nyumbani.
Natoka nyumbani ndio. Auamini? Mimi nilikuwa sina ratiba leo ya kutoka kabisa.
Haya.
Ngoja nimalizie huyu. Ndio.
Mamangu, naomba kuongea na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Naomba unisikilize kwanza. Mi najua huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Jamani mke wangu, sina kusikiliza jamani.
Weka simu pembeni bwana.
Haya, sawa. Niambie.
Mama wangu,
Naam.
mimi nina shida.
Shida gani hiyo?
Nina shida ya 100,000. Kesho kutwa nina shughuli ya rafiki yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie pesa ya kumnunulia zawadi, nipate na hela ya kushonea sare.
Ni sawa, lakini mke wangu, mbona kama unanichanganya? Unanichanganya kwa sababu gani? Labda nikuulize kitu. Mimi sikupi pesa ya matumizi?
Unanipa?
Kuvaa, si ndio?
Navaa.
Oh. Sasa mke wangu, wewe unafanya kazi. Eh? Una ofisi yako, kila siku unatoka unaenda kazini. Mimi natimiza majukumu yangu kama baba. Lakini mbona kama sioni faida ya kazi yako? Unashindwa kuafford hata vitu vidogo kama hivyo.
Mamangu, biashara pale sasa hivi ni ngumu sana. Halafu juzi tu nimelipa kodi. Tena sasa wakati mwingine naweza nikakaa siku 3, siku 4 mpaka wiki. Hamna hata wateja wanaokuja. Ndio maana nikaona nikwambie unisapoti kwenye hili. Mbona vitu vingine wakati mwingine nafanya tu mwenyewe.
Acha visingizio Vanilla. Kwa sababu sio kama biashara umeanza leo, si ndio? Ofisi yako hujaifungua leo ile. Kwamba iwe sijui shida, sijui watu wateja hamna, kwa sababu biashara haziwezi kwenda vizuri kila siku, lakini pia haziwezi kwenda vibaya kila siku. Sasa tafsiri yake ni kwamba kama biashara haina faida na wewe na haikuingizii, utakuwa unalipa kodi tu. Sasa ina faida gani? Si bora uache? Kwa sababu mimi ninachokumbuka ulikuwa unafanya kazi na ninakujaga ofisini kwako nakuta uko busy unafanya kazi. Leo unaniambia oh sijui nini sijui nini. Mara nyingi unaniomba pesa za shida zako wewe binafsi, ukiacha majukumu yangu. Lakini nafanya kwa sababu ni mke wangu, lakini na mimi nategea kwamba nione kama utabadilika. Kwa sababu mimi nataka kuona na wewe unafanya nini kwenye maisha yetu, kwamba una mchango gani kwenye maisha yetu.
Kwani mimi kukuomba pesa jamani? Nimefanya makosa?
Sio shida, ila pesa zako mimi sizioni. Unataka kununua majini ama nini?
Majini?
Ndiyo. Kwa sababu
Yaani kweli wewe umenichoka. Hivi mume wangu kweli wewe ni wa kuongea vitu kama hivi?
kwa nakusingizia.
Alafu mimi nina familia na unajua kabisa familia yangu inaishi mazingira magumu sana. Najua kweli unanisaidia, unawajali wazazi wangu, lakini kuna wakati mwingine sio kwamba eti kila siku nitakwambia wewe kwamba bwana mama leo kafanya hivi, kanipigia simu na shida hii, baba kanipigia simu na shida hii na hii na hii. Mbona vitu vingine nafanya tu mimi mwenyewe kuepusha mzigo, yani ni hiyo tu, ni hivyo nakusaidia.
Lakini kumbe wewe hata hauoni.
Yaani mke wangu wewe bwana, una visingizio vingi. Kwa sababu kwani hao ndugu zako kila siku wanakutegemea wewe?
Hapana.
Sikupagi pesa watumie. Kwamba iwe ndio kila wakati wewe unasema kwamba sijui ndugu zangu sijui wamefanya nini. Na? Naomba unisikilize. Hiyo kazi yako itakuwa haina faida na mimi. Mimi ninavyojua maana ya wanandoa kufanya kazi wote ni kusaidiana na hakuna vingine. Endapo kama pesa yako wewe itakuwa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe kwenye mambo yako ambayo siyajui ni mambo gani kwanza. Sasa una faida gani ya kufanya kazi? Tafsiri yake basi uwe goalkeeper ukae tu nyumbani. Maana yake inakuwa hakuna umuhimu wa wewe kuendelea kufanya kazi wakati pesa yako mimi siioni, na mimi natamani, sitaki pesa yako unipe, lakini natamani na wewe ujiongeze, uniambie bwana, mume wangu mimi leo nimepata shilingi kadhaa, au mpaka sasa hivi nimewekeza nimepata shilingi kadhaa, kwa hiyo unaonaje tufanye jambo fulani? Unaonaje na wewe uongeze kiasi fulani hapa, upambanie upate shilingi kadhaa ili tuongeze tupate kitu fulani. Ndio watu wanavyoishi. Lakini sasa wewe mke wangu ni unafanya vitu vyako, sielewi pesa zako unapeleka wapi na unataka kufanya nini. Na ndio maana nikakwambia labda unataka kununua majini mwenzetu, hatujui.
Kwa mimi ni mchawi.
Mimi sijakwambia wewe ni mchawi. Kwa sababu kumbe kila kitu kitakuwa mimi, kila kitu kitakuwa mimi, alafu wewe eti unafanya kazi. Sasa hiyo ina faida gani kazi yako? Hivyo basi unatakiwa uache kazi hiyo mara moja. Tofauti na hivyo, tafuta mtu muweke pale kazini, atakuwa anakuletea pesa.
Kama kodi nimelipa juzi tu hapo. Basi nisubirie nimalize hiyo.
Na kusubiria kutoka wapi? Nimekwambia hivi, hakuna kwenda kazini. Kwa sababu vitu vidogo unashindwa ku afford. Sasa wewe utakuwa una faida gani? Hauwezi kuishi na mtu ukajiongeza. Yaani nakuona kama ni selfish vile.
Bana basi.
Aha. Kwa hiyo unaambiwa afu unasusa. Nakukosea eh? Yaani mimi nakwambia ukweli afu unajifanya eti unasusa. Kwa hiyo umesusa.
Basi sitakuomba tena.
Unajifanya una kiburi unasusa. Susa. Wewe mtu usiambiwe ukweli na unafanya vitu vya ajabu, kwa sababu haiwezekani wewe unafanya kazi alafu ukose hata baadhi ya basi ungeniambia tu basi niongezee shilingi kadhaa.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kuliko ni jana naona simu nyingi nyingi kila nikipokea naona tuelewani. Si network na yenyewe kunasumbua.
Wewe acha, yani nina majanga yangu hapa.
Tena wewe. Majanga tena gani tena shoga yangu?
Yaani sina amani kwenye ndoa yangu. Yale mapenzi ya mwanzo yale nilipokuwa napendwa, mara nimepelekwa hapa, sio sasa hivi. Mpaka sasa hivi nakwambia kazi nimeachishwa, naambiwa siende kazini.
We, umefikia huko tena?
Ehe. We acha tu. Yaani mwanaume akitoka asubuhi, akirudi usiku, sio kwamba atakaa kwamba ndo mume wangu amerudi, tukae labda tuongee sijui nini.
Hamna.
Atarudi, atakwambia natoka tena. Atarudi saa 2 saa 3. Kurudi hapo saa 5, akija na kukuta umelala. Na usimuulize unaenda wapi na unatoka wapi na kwa nini umechelewa. Anakwambia unataka kumiliki. Hao wenzangu wote ndo mnavyoishi na wanaume zenu hivi.
Hapana, mwenzangu huyo kazini. Mimi ninavyoona hivi shemeji yako akiondoka asubuhi, kabla hajaondoka nikimtengea maji ya kuoga la matumizi, akiniachia, akiondoka kazini, akirudi tunaelewana vizuri. Nikimwongopea nikiwa mitoko yako mimi natoka, wala aliulizi na wala simuonyeshi kama mimi nafanya mambo haya na haya na haya. Tunaheshimiana. Hata kama na mambo yake tunaheshimiana, nionyeshe. Uzuri wa mwanaume ndio hiyo hivyo. Hamna mwanaume aliyotulia, ila dharau zisizidi. Sasa huyo kama mfikia tu kuonyesha hivyo, shoga yangu, ni kwamba hakutaki. Nakukushauri, ukiamua kuondoka, ukiamua kuvumilia wewe, ila mimi nataka uungane na mimi.
Hali ni mbaya. Yaani nashindwa kuelewa, yaani nashindwa nifanyeje. Na mume wangu mimi sio mtu wa kuwekwa vikao kwamba eti labda nimemwambia dada yake kwamba ndo atakuja eti amwambie kwamba mama mdogo wangu nafanya hivi na hivi. Hilo ni kosa. Nilishawahi kujaribu mara moja, kilichonikuta.
Karibia mwezi mzima hatukuongea kwa sababu ya hilo kosa. Mimi ndoa yangu bado nahitaji, sihitaji kuipoteza.
Kubadilika haizi badilika. Kwa ndoa gani unayokutesa? Ndoa gani? Ukiitwa tu ndoa na utatoka. Mtu unateseka, mwanaume anakuja akae nyumbani anahangaika kurangana njia. Juzi yenyewe nimemkuta pale bombani kamsaidia mtu ndoo. Umesema una mume, upate mume kama wangu mimi, anajua kuhudumia muda wote, mpenzi shata shata. Wewe shoga yangu, mume wako kuumiza hivyo kwa sababu gani? Unalea ndugu au unalea kidonda hicho? Shoga yangu, nawe jifunze, tafuta mwanamume mwingine wa kukusuza roho yako. Mkija huko hata kama mmenuniana nao nje ushasuzika roho. Ushanielewa shoga yangu? Wewe kama unaendelea kuumia hapo ni kitu chako kuumia. Kama unampenda sana wewe endelea kumpenda. Lakini cha kushauri sina.
Ni mashu wewe, yaani haki ya Mungu nani? Yaani hata ubadiliki shoga yangu wewe. Kwa nini jamani kweli eh? Mimi najua sasa hivi umekua. Lakini akili yako iko vile vile jamani toka tuko shule. Kweli?
Kwa umevumilia kubaki hapa hapa.
Usijali nitamaliza.
Hayo nyumba ndio imekuchanganya shoga yangu na hicho TV chao cha mchongo na ya makochi ndio imekupagaisha ndani mpaka utaki kuondoka. Unajua kwa mapiga matatu yanapika kilo moja la nini?
Mimi sijafundishwa hivyo.
Ah, shoga yangu wewe kama unavumilia vumilia tuvumilie. Mwenzangu mimi siwezi. Kwani hapa hiyo nikusaidia kupika, kama nikupika ni wahi shoga yangu. Leo na mtoko, leo weekend na mtoko
Hamna kuwahi leo. We usiniambie hivyo.
Nina mtoko shoga. Nisikwambie hivyo uje ungane na mimi.
Ah bana, mimi sitaki. Yaani sitaki, hebu nisikilize kwanza. Mimi leo hapa nimekuita. Yaani natamani nikae na wewe nipige story furaha yangu yote irudi kwa siku ya leo.
Yangu na penzi jipya nitachacha.
Tu we sitaki uniambie hivyo.
Nitachacha shoga yangu.
Ah, sitaki bwana.
Ah, ngoja mimi nikapikie nyama iko wapi?
Kila kitu kiko hapo jikoni.
Ngoja nianze na mchicha, maana mchicha wenyewe unaonekana mgumu, unaweza kuchambua. Shoga yangu, mbona unachukua mboga tofauti tofauti?